Lakini pia niseme tu kwamba niwapongezeni kwa jitihada zenu pia za kuimarisha na kuendeleza miundombinu ikiwemo ujenzi wa kumbi kubwa na bora za mihadhara ambazo kwa kweli zimeendana na ongezeko la wanafunzi katika chuo hiki. Vile vile ninakupongezeni kwa ujenzi unaoendelea wa maktaba kubwa na ya kisasa ambao bila shaka utawapatia wanafunzi wetu fursa ya kujisomea vizuri na kujipatia maarifa na elimu bora kwa maendeleo ya taifa na mkoa wetu huu wa Mbeya. Mwenye macho haambiwi tazama. Hongereni sana KUCOM. Mimi na wahusia, elimu mnayopata mkaitumie vizuri, msiwe sehemu ya kuwa mashabiki wa mambo yasiyokuwa na msingi. Mmeelimika, mnajielewa na msiyumbishwe. Timizeni wajibu wenu, lipendeni taifa lenu. Ndugu zangu wanafamilia ya KUCOM, nitoe pongezi pia kwa juhudi zinazofanywa na chuo kutoa elimu inayofanya wahitimu wasiwe watu wa kuajiriwa tu, bali waweze kujiajiri wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa niaba ya serikali ninaahidi kuzifikisha changamoto zote mlizoziainisha hapa. Aidha, nitazifikisha salamu zenu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote tumpigie makofi mengi sana kwa namna ambavyo wanajitoa kwa ajili ya utoaji wa mikopo katika elimu ya juu na elimu ya kati. Ziko changamoto zimeainishwa hapa za changamoto za mikopo. Nimemwelekeza meneja wetu au mratibu wa mikopo wa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini aweze kushughulikia rufaa zote za mikopo ambazo zimeainishwa kwa wanachuo wetu hawa wote ndani ya chuo hiki na nje ya chuo hiki. Wale wenye sifa waweze kupatiwa mikopo. Napenda kuwajulisha ni kwamba serikali inashirikiana na KUCOM katika kuhakikisha kuwa inaweka na kuendeleza mazingira mazuri ya utoaji na upatikanaji wa elimu bora katika chuo hiki cha KUCOM. Ndugu zangu, niwasihi tu kwamba muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ametoa mikopo kwa chuo hiki tu, mikopo wanapata zaidi ya wanafunzi 7,000 kati ya wanafunzi 11,000. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini niwahakikisheni hawa ambao wamekata rufaa na wale ambao wenye sifa, tutashughulikia jina kwa jina kuhakikisha kwamba wanapata haki ya upatikanaji wa mikopo.